Basi unaambiwa binti anapolala usiku usingizi unakuwa tabu sana. Mwoga kwelikweli giza, yaani anaogopa kulala peke yake. Ndio maana mabinti wengine huwa wanapenda kulala na midoli. Hasa kama na wewe waga unaogopa kulala peke yako, hebu tuambie katika sehemu ya comment. Mtazame jinsi ambavyo alikuwa anaogopa. Anaona kama kuna mtu ndani ya chumba pale, eh? Hofu imemjaa, amekumbatia mto, tazama. Sasa anahisi mbona kama huyo mtu ananikaribia, mbona kama ananikaribia, mbona kama ananikaribia. Mara kidogo anapogeuka namna hii,
훔쳐보니까 재밌냐?
anaulizwa vipi, unaenjoyigi unapotuchungulia eh? Sasa kumesha kucha asubuhi, lakini ni ndoto ambayo binti alikuwa anaota. Mama yake yuko pale.
이러는 거 같냐?
Hivi unadhani huyu mdogo wako ana shida gani?
뭔가 지난 아주 있었다고 봅니다.
Sasa huyu mama jina lake maarufu anaitwa Mama Park. Mimi nadhani labda pengine kuna kitu cha kutisha alikiona huyu. Sasa Bruce Lee naye ushauri waga ni zero.
이건 또 언제
Oya mwanangu, nani amekwambia uandae mavitu yote haya?
형들이 이런다고 내가 감독
Kulikuwa kuna haja ya kuandaa vitu vyote hivi?
남기지 말고 다.
Bwana haitakiwi hata mmoja abakishe chochote hapo.
야,
Nyie, yule demu wa jana hivi alivyotuona tunafanya vile, si anaweza akatangazia kwa kila mtu eh?
다닌 건 아니겠? 이렇게 조용하진 않았겠.
Hawezi kufanya hivyo.
그치.
Demu fulani hivi anaonekana hana mambo mengi.
이렇게 얼굴 빨개
Lakini nyie mliona uso wake unavyokuwa mwekundu?
즐길 생각이었다.
Nina uhakika kama vile labda pengine au alikuwa amejiweka makeup.
딴 것도 보고 그런 건 아니야.
Au labda pengine alikuwa anatutazama kwa makusudi tu aone tutafanyaje.
지가 한 짓인데 그러진 못할 거야.
Hawezi kufanya ujinga wowote tena ukizingatia kwa ule ujinga ambao alitufanyia.
아니?
Hawezi. Sasa wanaimani kwamba alikuwa amekula vitu vyao, kwa hiyo na wao wakiweza kusema pia alichofanya atapata tatizo.
오늘.
못 들어줘.
Sasa Mama Park ndio manager wa hii real estate. Yeye kazi yake anasimamia majengo ya kupangisha.
대충 아, 그러니까.
Sasa mama leo anamtuma mwanae aende akafanya usafi.
왜?
Aende akafanya usafi kwenye lile jumba ambalo wale mastaa wanaishi.
이야.
Mama bwana, mimi siwezi kwenda kufanya usafi huko.
하나밖에 없.
Yaani kati ya watu wote umeona unitume mimi binti yako.
누가 그냥 가정부 노릇하래?
Nani amekwambia kwamba unaenda kufanya kazi bure?
엄마.
Mama yake anamwambia utalipwa.
왜 시 나로?
Akamwambia sikiliza nikwambie, wewe unajua mimi ninapata kiasi gani cha pesa ninapopangisha?
월드
Akamwambia utalipwa kuliko kiwango cha kawaida mtu wa kawaida anaposafisha nyumba. Mama Park basi akakumbuka jinsi ambavyo wale ma handsome boy walivyokuwa wakimtolea macho.
아, 몰라.
Ah, mama hapana, mimi siendi bwana. Siwezi mimi. Ah, mimi siwezi kwenda kufanya hiyo kazi.
너
Huwezi kunilazimisha. Hebu angalia pale ukutani. Nakwambia angalia. Akaangalia pale ukutani.
하나 방 빼면
Sasa kuna kama shilingi milioni 1 ambayo wapangaji wa huyu mama huwa wanalipa kwa mwezi. Namwambia unaona, mimi naingiza karibia milioni 1 kila mwezi. Labda na wewe niwe nakuchaji kodi ya nyumba basi.
박 여사님.
Mama Park.
아니요.
Namaanisha mama.
제가 어떻게
Lakini mama nifanye nini sasa, mbona sielewi?
안 들어가서
Manake mama mimi kwenda kule mimi siwezi.
나로
Haya basi, kama unataka nikusaidie unaweza kufanyaje? Tafuta wazazi wengine eh? Tafuta wazazi wengine mwanangu. Akapewa na kitambulisho, akienda huko akiulizwa anakionesha.
집에 낮에
Anaonekana ni mfanyakazi wa Dream House. Manake hizi apartment zinaitwa Dream House au kwa jina la Kikorea wanaita Gumzragi Real Estate.
만나 그냥 투명 인간처럼 끝방
Ah,
그때 들어가지고
mama yake amwambia hapana, hamna cha kujitetea hapo. Alafu kile chumba cha juu kulia mwisho kule hutakiwi kuingia. Mimi mama siwezi kwenda huko bwana. Amebisha we, mwisho wa siku ameenda.
하면 입 아픈 우리
Sasa shoga yake alikuwa anamwambia, alimpanga. Akamwambia mwanangu, ukienda kule inabidi ujiandae kutumia bidhaa za hao masuperstar.
타요
Sasa alipokuwa akielekezwa ni kama vile anaona TV inamuonyesha kwamba ukienda kule inabidi uvae gloves za hao mastar, uvae sijui nguo za kusafishia za hao mastar.
를
Yaani kila kitu unatakiwa kuvaa cha hao mastar.
항상 나게
Akasema jamani, mbona sijawahi kufanya vitu kama hivyo?
오빠 빨리 성하고
Akamwambia sasa ndivyo inavyotakiwa. Kila kitu unachotakiwa kwenda kutumia ni cha hao mastar.
네가 참
Hutakiwi kuwa na kitu chako chochote.
아몽 탈탈 털린
Unanielewa? Lakini akamwambia lakini mbona mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo?
이번엔 오빠들을 위한 거
Sasa hii ni kwa ajili yao, sio kwa ajili yako.
미안한 만큼
Mimi nakuhurumia shogangu, lakini nenda kasafishe, alafu ukimaliza unagusagusa namna hii, unapiga polish, panang'aa. Sasa tunakuja moja kwa moja, tunampata yule kaka mkubwa yule anaitwa Baekhyun, ambapo basi tulimuona mara ya mwisho alikuwa amevaa shati la draft to draft. Basi alikuwa zake mtaani ana ambamba zake akiwa anatazama tazama mazingira kidogo, akakutana na Bruce Lee. Sasa mwamba cheki, mbwembwe zikaanza. Cha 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 cha. Hai, hoi, ki, hai, chu, ki, hai.
물을게요.
Samahani kidogo.
Nina swali.
도 질문을 하는 사람이 있네.
Kijana Bruce Lee akasema siamini kuna mtu leo anahitaji msaada wangu. Basi akaulizwa na Baekhyun, vipi unaweza kunielekeza mahali ambapo pana mgahawa? Nahitaji kupata kahawa. Kahawa ya kudondosha, kahawa ya kumimina. Akaanza kujiuliza, kahawa? Kahawa ya namna gani?
그거
Unajua labda pengine kahawa ile ya kusaga ile ya kusaga. Hapana, sijui. Kidogo akageuka.
네.
Jamaa kaona huyu jamaa vipi?
그거 그냥 갈기만 하면.
Utaridhika kama nikikusagia? Sasa pale chini kuna tenti. Haya, njoo. Basi akamuingiza kwenye tenti lake. Akaanza kuisaga kahawa kwa namna ambavyo basi kijijini huwa wanafanya. Unaona jinsi anavyofanya, eh? Anatumia jiwe fulani ambalo wanaita grinder. Lenyewe linaweza kusaga kabisa. Alafu baada ya hapo akaiweka kahawa ile katika kitambaa, weka na maji, alafu akaanza kukamua. Basi inayotoka pale ni ile kahawa yenyewe natural. Basi akampatia Baekhyun kahawa. Bruce Lee anajifanya kama ameishi sana kijijini. Tazama amevaa kabisa nguo nyeusi na nini, kama mtu fulani wa martial arts, kung fu na nini. Basi Baekhyun alipopiga ile kahawa namna hii, aisee, hakutegemea bwana. Ilikuwa ni kahawa safi kwelikweli.
친구야.
Akamwambia natumai tunaweza kuwa marafiki kuanzia leo. Basi wakakumbatiana. Na hapo basi muhuri ukawa umegongwa urafiki wao. Hatimaye basi binti Jioni akawa ameingia basi kwenye jumba la masuperstar.
전 뭐가 달라?
Hey jamani, hawa wanaishi kiraha. Yaani wanaishi kiraha namna hii. Sasa najiambia jamani, ningekuwa naishige humo ndani. Sitaki kufikiria ujinga. Ujinga kama huo.
미안한 맞아.
Lakini akaambiwa sasa, kumbuka rafiki yake alimwambia ukishamaliza kusafisha mavumbi na kila kitu, inabidi uhakikishe unapiga polish, panang'aa.
마음에 나 지금 엑소
Nimeshajua. Lakini mimi sina wajibu wa kufanya kazi za hawa watu. Kavaa sasa vile bidhaa zao zile. Mama Pake akapokea simu moja. Habari, Gumsaragi Real Estate. Nani anaongea? Ndio. Nimetuma mfanyikazi ameenda kusafisha. Nimetuma mfanyikazi. Sasa mfanyikazi mwenyewe ndio huyo binti yake. Msijali kabisa, binti yangu yuko vizuri sana. Atafanya kazi nzuri eh. Haya basi, na nafikiri nitawaeleze pia kwamba kila kitu nitawapa ripoti baadaye. Basi simu ikakatwa. Mama anajitafakari sasa.
내 활동을 안
Lakini unajua tulikuwa tuna wasiwasi kwa sababu unajua tayari kuna tetesi zimeanza kuzagaa kwamba wale ni masuperstar. Sasa tunajua wale ni watu wa kuonekana sana kwenye ma TV. Sasa hawa ni mameneja wao wale mastar. Kwa hiyo wakawa wanataka uhakika. Lakini naomba niulize. Naomba niulize. Samahani. Inaonekana ni usu.
남부
Lakini nina uhakika hiyo ni afadhali zaidi kuliko kumpeleka stranger. Basi huku ndani Yonyi alikuwa anapambana kwelikweli kufanya usafi. Toa makopo makopo nini? Yaani mastaa wale wanakula wanaacha vitu kila mahala. Basi cheki binti kama kawaida, ushamba ushamba nini. Chukua kikombe sehemu ile ya mdomo ile, anajigusisha na wakwake. Binti ana matatizo eh? Anajigusagusa afu mara nanusa nguo. Hey, jamani. Hey, naona kama itakuwa inanukia kama yule handsome boy Baekhyun. Akaanza kusafisha. Mara kidogo akaona mahali kuna kofia imedondoka. Kaifuata kofia. Basi baada ya kuipata ile kofia akaivaa. Yaani binti huyu ndio alivyo yani. Katafuta pose, eh? Yuko kwenye Instagram saa hiyo. Piga pose, ta, piga picha. Basi alifuta vumbi mpaka akafika kule juu. Kuna chumba kumbuka aliambiwa haruhusiwi kuingia. Kiko mwisho kulia. Basi akasema, naona kile chumba ambacho nimeambiwa ndio hiki.
빵이면
Kumbe kiko hapa. Basi akasogea kufungua namna hii, mlango umefungwa.
아니지.
Lakini natakiwa niheshimu mambo yao binafsi.
해야지. 댁손님들
Ndio, na wao pia wanastahili kuwa na siri zao. Sasa najitafakari. Sasa nifanyeje? Baadaye basi alisafisha pamoja na nguo ambazo zilikuwa zimezagaa kila mahala, akaenda kuanika nje. Unaweza kuona yeye anaweza kufua kwa namna ya kawaida, hatumii mashine. Ni binti ambaye amelelewa katika maisha ya kawaida. Basi akakumbuka zile mask zile, baada ya kuziona pale amezisafisha. Kumbe hizi mask ndo zile ambazo niliona wamevaa. Si unajua mastaa tena eh? Kwa binti ana ule ushamba ule wa kushangaa shangaa vitu vya masuperstar. Hey, jamani, lakini yule mwanamke ambaye nilisikia kwamba ana nywele kama za blonde hivi, ni mwanamke yupi huyo? Wakawa wanajiuliza. Basi binti kapenya penya kapenya penya, mara akatokea upande wa pili. Anasema, hey, jamani, hawa ni maprofessional. Sasa huku ni kwenye chumba chao cha studio, wale mastaa wanakitumiaga hichi kurekodi rekodi muziki yao na nini. Akafika studio, naambiwa Basi katika kutazama tazama namna hii akakuta kuna gita limeandikwa Matilda. Akakumbuka ule usiku. Matilda?
뭐야?
Aya, mimi nilifikiria kwamba ni mwanamke pengine ameuawa. Jamani, anahitaji gitaa Matilda. Kidogo akaona mende. Huyu mpumbavu wewe, mshenzi, unasubutu vipi kupita hapa hapa wewe? Akachukua vitu vya watu anaanza kutafuta mende. Mara ajigonge kwenye meza. Akapita kwenye gitaa, angusha huko. Tafuta mende. Pita nyuma ya gitaa. Amkia upande wa pili, cheki alivyomwaga mwaga vitu vya watu. Uko wapi we mshenzi nakuuliza? Uko wapi nakuuliza? Kidogo akamwona yule mende anakimbilia chumbani kwa watu. Huyo kazama mpaka chumbani. Kwenye kitanda cha watu. Yai! Kidogo mwenyewe akamkuta Baekhyun huyo hapa. Jamaa anatazama namna hii, vitu vimemwagwa mwagwa kila mahala. Wewe unafanya nini chumbani kwangu? Binti sasa unamjuaga anakuaga na kigumizi. Kujibu hawezi. Haya, vile alivyotakiwa kuvivaa wakati wa usafi hajavaa.
할 말이 있어.
Na kuuliza, huwezi kujieleza mwenyewe? Unafanya nini chumbani kwangu? Jamaa sio kashapiga bangi yake hapo. Unafanya nini chumbani kwangu?
나가.
Wewe huwezi kujieleza.
아줌마 나
Ah, toka nje. Basi washikaji wengine nao wakawa ndo wamerudi mida fulani. Wewe, huyo mfanya usafi hajaja. Sasa wakasikia huko juu gorofani, toka nje. Binti alifukuzwa vibaya kama mbwa. Toka nje. Binti unaambiwa aliogopa, kimbia nje, maskini ya Mungu, kaone kanavyotia huruma. Siku ile kalikuwa kamefanya kazi nyingi sana. Na ukweli ni kwamba kalikataa kabisa kwenda kwenye huu mjengo kwa sababu kalijua kuna uwezekano kanaweza kakaharibu wakati wowote tu. Kidogo kuna mtu mmoja akaja akamfunika na koti. Halafu akampatia sijui t-shirt ambayo ilikuwa ina picha. Basi akaanza kucheka, anamwambia hiyo ni picha yangu. Ikawa sio nzuri sana. Sasa namtazama binti ana huzuni kinoma. Kumbuka walisikia jinsi ambavyo amefukuzwa huko juu.
같은데 혹시
Akamwambia wewe ndio uliyekuja kusafisha, si ndio?
무슨
Kuna jambo labda limetokea huko, mmekosana kidogo eh?
그러려고
Binti sasa kujieleza sasa. Mimi sikuwa na maana hiyo.
아니거든요.
Sikuwa na maana hiyo. Ukuwa na maana hiyo sasa jieleze basi. Kujieleza hawezi. Binti kama kawaida yake anapokuwa katika hali ya kupanic, hofu ikimshika, akipata woga na mambo kama hayo, basi uso wake unakuwa mwekundu. Sasa tazama. Hii ni hali ambayo alizaliwa nayo tangu alipokuwa mtoto mchanga. Kwa hiyo ni kama vile disorder yake, akiwa na hali fulani ya hofu, kupaniki, woga na mambo kama hayo, uchungu labda, anatamani kulia ama jambo limemkwaza, basi anakuwa hivyo. Basi alipokuwa amemgusa binti, alipokuwa anamtazama, mbona kama unanigusa wewe? Akamwambia mimi nimeona uso wako unakuwa mwekundu sana, nimeshindwa kujizuia. Binti sasa kumjibu hawezi, kama kitu anashangaa. Kijana naye ametazama hivi Baekhyun na anagundua kwamba kuna kitu kinaweza kutokea labda pengine kati ya wawili hawa. Ni nini basi ambacho kitafuata kwenye episode ya 4? I say season ni tamu jamani. Au nyewe mnaniambiaje? Season tamu sana eh? Ah, tamu sana. Yaani sasa mshindwe wenyewe jamani. Mimi ninachohitaji kutoka kwenu ni mnitie moyo, mnipe nguvu. Hakikisha kila unapotazama basi kama huja subscribe mara ya kwanza, hebu sasa hivi subscribe basi eh. Usiache tu unatazama, hausubscribe, ufanyi chochote. Hasa wewe utakuwa shabiki gani jamani? Onyesha shabiki wako au shabiki wenyewe kabisa ule. Sio ushabiki mandazi. Kama saizi unabonyeza subscribe hivyo, unabonyeza alama ya kengele, unabonyeza hivi, halafu unagusa na hivi. Hapo unakuwa sasa mambo yamekwenda sawa. Fanya hivyo basi eh. Lakini vile vile usio unatazama tu, unanipa hata like yako na nini. Bonyeza na like hapo, halafu share kwa kadiri uwezavyo. Mimi mkishare kwa wingi sana na mimi namwaga maji ma episode ya kutosha. Andika basi comment, niambie unaitwa nani, unatazama ukiwa wapi. Tukutane kwenye episode ya 4.